Bwana, hapa kwenye nafasi ya ulinzi kiungo pale ameingia kijana mzawa kabisa Azizi. Sasa Yanga na Azizi wawili. Azizi Andabwile ameingia pale. Unamuona anakwenda kuingia kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha Yanga? Sababu tunajua kwenye ile eneo Khalid Aucho na Mudathir wamekuwa kipati sana wakicheza pacha muda mrefu sana.
Jambo la kwanza ana faida ya age. Ana faida ya age, lakini pia ana faida ya body structure, mwili wake, umbo lake linambeba. Sawa, kwa hiyo kwa age yake huwezi kumchukua Andabwile ukasema aje kuwa regular starter. Ni kama ambavyo Yanga walimchukua ile dogo kutoka Zanzibar. Unaona kuna kijana mmoja yuko pale Shan Rashid, ni Shan nani?
Shekani. Anaitwa hapa ameandikwa Shehani Hamisi.
Unaona dogo yule ambaye anacheza mbele, yule wamemchukua, utagundua kwamba ni kijana ambaye unamwandaa.
Sana mashuti yule jamaa.
Yaani unamwandaa, yuko na wataalamu, baada ya miaka miwili miaka mitatu anaanza kuja kubeba timu katika mabega yake. Kwa hiyo huku wakiwa wanachukua wachezaji wa kufikia malengo katika misimu miwili, lakini bado wanakumbuka kutengeneza timu ya misimu mitano ijayo. Ndio wanachokifanya. Yaani unamchukua Chama, unamchukua Dube, hawa uwezi ukatengeneza project ya miaka mitano. Maana yake project yao ni ya mwaka mmoja, miaka miwili. Je, project ikisucceed au ikifeli una backup? Kwa lazima uwe na watu ambao wanaijua rhythm ya timu. Ndio unamchukua mtu kama Andabwile, unamchukua mtu kama Sheani, unakuwa una watu kama wakina Nickson Kibabage, unakuwa una wakina Nkane, unakuwa una wakina Msheli, unakuwa na kina Kibwana Shomari, kwa maana kwamba ni watu ambao wapo kwenye system ile ile. Itakwenda itatokea mechi ya klabu bingwa, mmepata magoli matatu, unamchukua Andabwile unamuingiza. Tayari anapata experience ya michuano ya kimataifa ambayo hakuwahi kuipata. Atacheza mechi. Kwa hiyo ni watu ambao unawaingiza dakika 10, dakika 5 au kuna game plan fulani wanataka kutumia unawaweka. Kwa hiyo lengo ni kuandaa timu ya baadaye, lakini huku ukitimiza malengo ulionayo sasa. Kwa hiyo ni kijana ambaye wamemchukua kwa malengo ya kuja kutengeneza party au kuja kutengeneza mazingira ambayo baadaye hata kama ikitokea siku Aucho Mudathiri wameondoka, unakuwa na mtu ambaye anaweza kwenda kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu alishaishi nao mazoezini, alikaa nao na akacheza nao mechi.
Eneo la kiungo sasa, ushambuliaji hapa ndo eneo ambalo limemea sana maneno na mitazamo tofauti tofauti. Hapa ameingia gwiji, fundi wa boli, champion, mchezaji bora wa kigeni kwenye nchi kwenye miaka mitano, Clatous Chota Chama ameingia hapa. Lakini pia Duke Abuya, kijana mdogo naye kutoka Dodoma katika kanda ya kati huko, ameingia pia hapa. Kwa Chama ndo tunapotaka uniambie kwa uzuri. Chama unamuona ni mchezaji wa nyongeza kwenye kikosi kwa maana ya plan B ya mwalimu, siku Pacome kama akiumia alivyoumia na Mamelodi, unajua una mtu wa kumuingiza kufanya kazi yake, au unamuona Chama anakwenda kuingia kwenye kikosi kuleta kitu fashion mpya kwenye kikosi cha Yanga, ama unamuona Chama namna gani kwenye kikosi cha Yanga cha Miguel Gamondi msimu unaoenda kuanza?
Yanga hawajamnunua Chama, Yanga wamenunua akili ya Chama.
Sijaelewa hapa.
Yaani Yanga hawajamnunua Chama, ila Yanga walikuwa wanatafuta akili ya Chama, kwa sababu akili ya Chama haifanani na mchezaji yoyote katika ligi yetu. Ndio hicho kitafuta. Yaani kuna Chama alafu kuna ile brain yake ya Chama, ni vitu viwili tofauti. Ukimwangalia Chama kwa maana anavyokimbia, anafanya nini, mambo yake mengine kiwanjani, huwezi kuelewa. Lakini muangalie Chama akiwa katika IQ yake ya kiuchezaji hasa kwenye maeneo muhimu, afanana na mchezaji yoyote kati yao uliowataja. Kwa hiyo kuna maeneo yanafika hatua Azizi hawezi kukupa kitu, Pacome hawezi kukupa kitu, wala Max hawezi kukupa kitu. Ungekuwa unaweza unapiga simu unamwomba Chama aje kukusaidia. Hasa baada ya kupiga simu unaye kwenye kikosi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukataka dakika 30 tu akaenda akamaliza kazi. Kwa hiyo amekuja akiwa ndio mkakati au mpango wa ushindi au ndio funguo ya kwenda kufungua mazingira magumu ambayo Yanga walikuwa wanashindwa kuyafungua.
Kwa umuone Chama akienda kwa regular starter kwa tafasiri yako, au mimi ndo napokea vitu kwa utaratibu sawa?
Hujanielewa?
Nimeshakuelewa kama Yanga ilikuwa na misi namna uelewa akili ya kufanya vitu fulani vitokee kwa wakati fulani. Sasa mimi nataka uniambie Chama kwenye kikosi cha Yanga hichi unachoona ambacho kilikuwa msimu uliopita kwenye eneo la kiungo wa kudavusha mambo pale, unamuona anaingia kwenye kikosi cha kwanza au unamuona kwenye akili ile ile atakuwa anaanzia nje au atakuwa anaanza alafu anakwenda kwenye mbao?
Yaani Yanga hata kama isingemsajili Chama, isingemsajili Dube, isingemsajili Boka, isingemsajili Abuya, bado ingeweza kuchukua bingwa hata misimu mitano inayokuja kwa kikosi hicho nacho. Kwa hiyo shida ya Yanga haipo kwenye ubingwa wa ndani.
Sio ubingwa. Sawa sawa.
Shida ya Yanga haipo kwenye kucheza makundi. Shida ya Yanga ipo kutoka robo finali kwenda kutafuta ubingwa wa Afrika. Sasa ikifika ile eneo ndio unahitaji hao watu. Ndio utamhitaji Baleke, ndio utamhitaji Chama, ndio utamhitaji Dube, Boka na wachezaji wengine. Kwa hiyo wale wamechukuliwa kwa project maalum hasa kwenye michuano ya kimataifa ambako mechi zake hazifiki 15.
Kwa hivyo Chama na mechi kama 15 ndio kwa klabu ya Yanga.
Ndio kazi yake. Yaani hizi mechi nyingine atacheza. Sio unaelewa? Yaani unaipata sijui yani
Nakupata, nakuelewa. Mimi nataka anayetazama, ndo akuchukue apate mawazo yako.
Hawana pressure na mechi za ligi.
Yaani kucheza na Simba, sio shughuli yao, kucheza na Azam, sio issue.
Yani sio issue. Yani sio issue.
Wala Chama hahitaji kupewa pressure.
Yanga ana changamoto, anakutana na Mamelodi, anakutana na National Ahly, anakutana na Zamalek, anakutana na Esperance, anakutana na Petro Atletico Mazembe, mechi ambayo ni crucial, mechi ya maamuzi.
National
Sasa pale ndiko unapokumbuka akili ya Chama. Sasa baadaye kwenda kuiazima wewe unayo. Yaani aji Chama Yanga umtake kwenye kila mechi acheze. Sio unanielewa? Yaani kwamba kwenye kila mechi acheze kwamba Lego yeye sio kazi yake. Ataingia mechi cha dakika 30 ataenda atapumzika, ataingia mechi dakika 20 atapumzika, mechi nyingine utamwachia enjoy dakika 90, lakini ana shughuli yake. Ndio nikasema kwamba washaji walikaa wakajiassess, wakaona wao tayari wanaiona robo finali. Hasa hapa robo tunafanyaje? Hapa robo hapa tunafanyaje?
Tunahitaji grisi hapa.
Ndio nakwenda chukua sasa vilainishi. Ndio namtaka Dube, namtaka Boka, namtaka Chama.